Kuna usemi ambao watu wengi sana huwa wanaupinga na wanashindwa kuamini moja kwa moja kuhusiana na ukweli kwamba ex wako si adui wako. Yaani mtu ambaye uliachana naye haimaanishi ni adui yako wa kudumu. Mtu ambaye uliachana naye haimaanishi kwamba iwe ni vita na stuff kama hizo. Nadhani ndo kitu ambacho kinaenda kutupa tafsiri ya moja kwa moja. Ukisikia Harmonize ana roho ya kizungu, basi hapa unaweza ukanielewa ni kitu gani namaanisha. Nadhani unaweza ukaelewa moja kwa moja ni jambo gani ambalo naweza nikawa nalizungumzia. Ni baada ya taarifa ambayo imetufikia hivi punde, breaking news kuhusiana na mwanadada Briana kutua ndani ya nchi ya Bongo tena. Kaposti picha akiwa katika ndege na akisema hii that's no way to Tanzania, na amesema nikifika Bongo ni lazima nionane na Harmonize, si kwa ubaya wala nini, hata kama ni pongezi hakuna namna. Hivi uliona wapi mtu wa namna hiyo akaonyesha moyo wa kujali kiasi hicho? Je, Harmonize yeye ana maamuzi gani juu ya taarifa hiyo? Na je, baada ya kufika Bongo, Briana Harmonize kafanya jukumu gani? Kaenda na Kajala au peke yake? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, utakuja kujua kwamba kuna baadhi ya vitu kubwa watu tuna entertain havina umuhimu kabisa. Yani kuna vitu ambavyo huenda watu wengi wanavitegemea ama wanapenda kuvifanya, lakini havina umuhimu sana wa kuvifanya. Na pia itakuja kukupa taarifa kwamba kumbe hakuna ulazima wowote ule wa kuwa na uadui kati yako wewe pamoja na mtu ambaye umeachana naye. Kikubwa tu kama mliachana kwa amani, bila ugomvi na bila matatizo ya namna yoyote ile. Lakini kama kulikuwa na matatizo, magomvi ya hapa na pale, basi unaweza ukawa na tatizo kiasi hicho. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuingia ama kukutana na taarifa zetu mtandaoni, basi subscribe kwenye YouTube channel za Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wako wa kulia, lakini pia utagusa alama ya kengele itakayokujia ili kufungua kitufe cha taarifa na itakayokufanya unajulishwa kila ujumbe, kila video, kila aina ya kitu chochote utakachokipandisha hewani, muda na wasaa wote utakufikia. Lakini kwa updates zingine kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Ukiingia Instagram na ukasearch tu Hatua TV, basi utatukuta moja kwa moja. Let's go back to the topic which we have to discuss today. Acha turudi kwenye mada husika ambayo tunatakiwa kuizungumzia siku ya leo. Briana bwana amezua taharuki kubwa sana leo mara baada ya kuposti picha ambayo inamuonyesha yuko ndani ya ndege na ameandika niko njiani kuelekea Tanzania. Watu wengi wakafurahia hicho alichokiposti. Tunafahamu ni muda mrefu alikuwa Kigali, Rwanda, na ni mtu ambaye of course bado anampenda Harmonize. Yani ni mtu ambaye waliachana na Harmonize bila magomvi, na wengi nikikukumbusha kapo yao ni moja kati ya watu ambao walipewa heshima sana, na ndio maana madada wengi wa kibongo wanasema hakuna raha kama ukipendwa na Harmonize, kwa sababu anakuruhusu ufurahie maisha ya kupendwa vile unavyostahili, anakuruhusu upate sehemu ya kuenjoy vile unavyostahili, anakuruhusu kupata heshima ama kupewa heshima ya ujione kwamba kweli ninapendwa, ujione kwamba kweli mimi ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia wanapendwa na wanastahili kupendwa katika ulimwengu huu wa sasa tulionao. Ni juu ya heshima ambayo mwanadada Briana alipewa kipindi hicho. Ilikuwa ameshuhudia mikataba mbalimbali ambayo Harmonize alikuwa akiingia deals mbalimbali, na bahati nzuri ama bahati njema kipindi cha Briana alikuwa ni moja kati ya mabinti ambao walishuhudia utiaji saini wa madili mbalimbali ambayo alikuwa anayapiga Harmonize. Kwa ni kama alikuwa ni binti mwenye neema hivi na bahati na baraka kubwa sana kwa Harmonize. Sasa anapotangaza kurejea tena nchini, inakumbukwe aliweka wazi kwamba yes, mimi na Harmonize tumeachana, lakini kwa amani kabisa, namtakia kila la heri katika maisha yake, na yeye pia kama anavyonitakia mimi mema katika maisha yake, maisha yangu. Anasema mimi na yeye hatukuelewana baadhi ya vitu, lakini hakuna uadui wala ubaya wowote. Naipenda familia yangu ya Tanzania na siku yoyote nitarudi nchini Tanzania kwa sababu tayari imeshakuwa nyumbani na nitafurahi zaidi tena kurudi nyumbani. Na mimi si Familia ya Konde Music Worldwide ambao of course mliishi na mimi vema sana na mlinifanya nijisikie huru kabisa na nyumbani. Can you imagine Briana tangu amekaa hapa ile tangu mwezi wa 11 mpaka anakuja kuondoka, ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya yeye kujifunza lugha, na alijitahidi kujifunza lugha ya Kiswahili na Harmonize alifanya hivyo. Lakini pia ukiangalia baadhi ya posti zake alikuwa anazitranslate na kuandika kwa Kiswahili kabisa, kitu ambacho kinaonyesha ni kweli anaipenda Tanzania kupita kawaida. Sasa anarudi nyumbani na anasema atafurahi zaidi endapo ataonana na Harmonize, atasalimiana na Harmonize, kwa sababu wao waliachana kwa amani kabisa. Ndio tunarudi kwenye ile point ambayo nimekwambia kwamba ex girlfriend or boyfriend is not your enemy. Ex boyfriend or ex wife or ex husband, it doesn't mean is your enemy. No, you can be friends and other things can be proceed. Kwamba unaweza ukawa na mume au uliyeachana naye ama mpenzi uliyeachana naye, si maana kwamba atakuwa ni adui. Sema tu changamoto inakuja kwenye mazingira gani ambayo watu wanaachana, ni mazingira gani ambayo mnatengana. Lakini hawa walitengana kwa amani. Briana alieleza upande wake, Harmonize naye alieleza upande wake. Alisema moja kati ya upande ama sehemu ambayo ilimfanya yeye Harmonize washindwane ama waachane na Briana ni kwamba Briana hakuwa tayari kuendelea kuishi ndani ya Tanzania. Alikuwa anatamani aondoke na Harmonize kwenda Australia, wakaishi katika nchi hiyo. Lakini pia Harmonize hakuwa tayari kuiacha nchi yake, na anasema hakuna sehemu yoyote ambayo anaweza akaishi kwa amani na furaha kama Tanzania, kitu ambacho kilimfanya yeye asuse ama akatae kwamba sipo tayari kwenda huko, isipokuwa kama unapenda basi uishi ndani ya Tanzania. Hilo namba moja. Lakini namba mbili, anasema aliweka wazi kwamba kuna mwanamke ambaye yeye anampenda na waliachana kwa makosa, kwa sababu wakiwa bado wanapendana, kwa hana uhakika kama ni kweli amemuondoa moyoni au bado anampenda. Kwa maana hiyo hakuwa na uhakika kama amesha move on au ataendelea kumfuatilia ama kumsubiri huyo mwanamke wake ambaye yeye anaamini alikuwa ni mwanamke wa ndoto yake, ambaye ni sasa kweli kampata kwa maana ya Kajala na tayari ameshafanikiwa kumrudisha, kitu ambacho Sara alitoa pongezi. Briana mwenyewe ni moja kati ya watu ambao of course ni kitu kizito kimekupiga, lakini utafanyaje? Tayari huyo mtu ameshampata yule ambaye anaamini anaweza kawa ni mtu wake muhimu sana, anaweza kawa mtu wake wa karibu sana na ambaye alimpenda kupita kawaida. So ni moja kati ya vitu ambavyo kwenye maisha inabidi tukubaliane navyo. So nampongeza Briana, karibu sana Tanzania, karibu tena ndani ya nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, sehemu yenye amani. Najua utafurahi zaidi. Sijui utaenda kusalimia Mtwara tena au utabaki hapa hapa Bongo Dar es Salaam, na je utasogea Konde Music Worldwide? Karibu sana, lakini bado Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao ni roho safi, hafikirii kukutenga wala hafikirii kukuumiza. Nini maoni yako juu ya kapo hii ambayo inamaliza kwa amani na maisha ambayo yanaendelea? Acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.